Ni katika mahakama ya Murang'a mapema leo. Jane Muthoni kwa mara nyingine tena anapandishwa kizimbani kufuatia tuhuma za mauaji ya mume wake Solomon Mwangi aliyepatikana akiwa ameuawa siku chache zilizopita katika shamba la kahawa karibu na Thika. Upande wa mashtaka ukiomba kuongezwa muda zaidi kukamilisha uchunguzi. Wakili wa mshtakiwa amepinga vikali suala la mteja wake kuzuiliwa zaidi, akisema haki zake za kimsingi zinakiukwa. Hata hivyo, upande wa mashtaka umesisitiza kuwa pana haja ya Jane Muthoni kusalia korokoroni kwa siku 14 zaidi ili uchunguzi wa kina ufanyike na haki itendeke. Jane kwa sasa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga hapa jijini Nairobi hadi hatima yake itakapojulikana hapo kesho. Duru za karibu pia zinadokeza kwamba katika siku zijazo kesi itahamia katika mahakama ya Kiambu kutoka Murang'a. Inafaa kukumbusha hapa kuwa matukio yanayozunguka kupotea na kisha kuuawa kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kiiru yamewafanya maafisa wa upelelezi kumweka Bi Jane Muthoni katika safu ya mbele washukiwa. Endapo Jane atapatikana na hatia ya mauaji ya mume wake, basi itakuwa ni kisa cha kikulacho kinguoni mwako. Lakini matokeo ya kesi hiyo yakiwa yatamuondoa hatiani, basi itakuwa ni kisa cha mtego wa panya unaowanasa hata wasiokuwemo. Salim Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.